Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya tamasha la Fiesta kutakiwa kuhamia katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, waandaji wa tamasha hilo wameamua kulisitisha. Hatua hiyo inakuja baada ya ofisa utamaduni wa wilaya ya Kinondoni kusitisha kibali cha kufanyika kwa tamasha hilo viwanja vya Leaders kwa kumwandikia barua mkurugenzi wa Clouds. Akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya Leaders kuhusu maamuzi hayo, mwenyekiti wa kamati wa tamasha hilo Sebastian Maganga amesema ameamua kulisitisha kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Maganga katika mkutano huo hakusita kuwashukuru wadau mbalimbali ambao waliungana nao katika kipindi chote wakati tamasha hilo likianza kufanyika katika mikoa 14 nchini, ambapo Dar es Salaam ilikuwa ilihitimishwe Novemba 24 mwaka 2018. Kuhusu tiketi ambazo wananchi walikuwa tayari wameshazikata, aliwataka kwenda katika vituo ambavyo walikata kurudishiwa fedha zao, na kwa wale walionunua kwa Tigo Pesa alisema watarudishiwa kupitia mtandao huo, na kuahidi kuwa kama Clouds wataendelea kuwapa watu burudani ambazo zitakidhi kiu yao.
Lakini vile vile nichukue nafasi hii kwa masikitiko kutoa taarifa kwamba ile shughuli ambayo ilitakiwa kujiri hapa kwa maana ya Leaders Club, ambapo milango ingetakiwa kufunguliwa toka saa 12 jioni na kuendelea, haitafunguliwa tena hiyo milango. Hii ni kutokana na kwamba shughuli ya Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote jijini Dar es Salaam ikiwa ilikuwa ifike kilele usiku wa leo, haitafanyika tena kwa maana kwamba imeahirishwa, na kuahirishwa kwake ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Pamoja na Maganga, wasanii waliokuwepo katika mkutano huo hawakuweza kutoa maoni yoyote kwa kile kilichoelezwa wamekatazwa kufanya hivyo na uongozi wa Clouds. MCL Digital tukafanikiwa kupiga story na wafanyabiashara ambao of course walikuwa wanategemea kupata kitu kutoka kwenye tamasha hili siku hii hapa. Sasa wafanyabiashara na wenyewe wamefunguka, lakini pia na wananchi tofauti tofauti wanaopenda burudani na wanafagilia ishu kama hizi hapa. Sikiliza.
Ndugu mtazamaji wa MCL Digital, tuko hapa katika viwanja vya Leaders ambako kwa kufanyike tamasha la Fiesta ambalo ni tamasha la 17 kufanyika, na kila likifanyika katika viwanja hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam lazima litie timu hapa. Lakini kwa bahati mbaya sana leo tamasha hilo limejikuta likiahirishwa au likisitishwa kufanyika, na hii ni kutokana na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Kinondoni kusema kwamba kutoa sababu mbalimbali za kuahirishwa kwa tamasha hili, mojawapo ikiwemo kwamba kuna wagonjwa maeneo haya karibu na hospitali. Kwa hiyo mziki ambao ulianza kutestiwa tangu jana hapa tarehe 23, siku moja kabla ya kufanyika kwa tamasha, ulielezwa kwamba ilikuwa inaathiri wagonjwa ambao wako majumbani huko. Kwa hiyo kuna wagonjwa kama wawili tulielezwa kwamba walipoteza fahamu kutokana na sauti iliyokuwa inasikika katika uwanja huo. Kutokana na hilo ikaamuliwa kwamba ni bora ikaahirishwa kuliko kugharimu uhai wa watu. Kama mnavyoona mafundi wanaendelea kufungua jukwaa hili ambalo kazi imeanza tangu saa 2 asubuhi.
Naitwa Selemani Mchomanga.
Hebu tuambie kazi ya kufunga jukwaa mlianza lini hapa?
Jukwaa tumeanza tangia Jumapili kuleta vitu hapa.
Na mziki mzima hapa mlifunga kuanzia lini?
Mziki Jumatatu ndio tumeanza kufunga mziki.
Na itachukua muda gani kubomoa ili jukwaa, kutoa vyombo vyote?
Kubomoa, kutoa tutachukua muda siku mbili.
Mmeathirika chochote kwa kuahirishwa kwa hili tamasha?
Kwa sika tumeathirika. Tumeathirika.
Lakini chenu si mshapewa?
Chetu japo chetu tumepewa, lakini kwa sababu tumejua leo tupata muda wa kupumzika. Afu leo kumbe leo ndio kuja kutoa tena vitu yani.
Una wito gani labda kwa mamlaka ambazo zimeahirisha?
La, wito kwa sababu hata sijaelewa imeahirishwa kwa sababu gani yani. Kwa sababu tumekuja tumeambiwa mje utoe vitu. Kwa sijajua kitu gani kilichojitokeza.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona jukwaa hili lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya tamasha la Fiesta ambalo tunaelezwa kwamba lilianza kufungwa tangu siku ya Jumatatu. Imechukua siku 5 kulifunga jukwaa hili mpaka hapo linapofika pamoja na miziki yake. Kwa mujibu wa mafundi ambao wanaendelea na kufungua vifaa hapa, sema itachukua takriban siku 2 kumaliza kulishusha jukwaa hili chini.
Kwa jina naitwa Julius Dennis, mfanya biashara ndogo ndogo za Azam Ice Cream. Kwamba Fiesta ni kidogo imetuasili kwamba wafanya biashara kwamba tulikuwa tunategemea kidogo tunaweza tukapata changamoto labda maisha yakaenda kidogo hata afadhali, lakini kwamba imetulostisha, japo sijajua kwamba nini kilichosababisha kiundani, kwamba bado sijaelewa.
Hii ni mara yako ya ngapi kuja kufanya biashara wakati wa Fiesta?
Hii ni mara kama ya tatu kuja kwenye Fiesta.
Na mauzo yako huwa yanakuwaje?
Kidogo afadhali tofauti na siku zingine.
Kwa siku katika siku ya Fiesta huwaga unapata kama shilingi ngapi?
Kama 200,000, 250,000 kidogo.
Una wito gani labda kwa mamlaka ambazo zimesababisha kuahirishwa kwa tamasha hili?
Labda kiufupi mimi sijaelewa kwamba ni maana yao kubwa nini, lakini wenyewe wao ndo wanajua kwamba kitu gani kilichosababisha. Siwezi nikajua kiundani, ila kwamba nilikuwa naomba kama kuna changamoto ya kitu kama hiki, wanatakiwa wawe wanatoa taarifa mapema, watu wasifanye kwamba wasiandae vitu vyao wakapata hasara.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mosi Mkangama,
Umefanya kazi ya mama lishe kwa muda gani hapa?
miaka kama 20 hivi.
Miaka 20 na tamasha la Fiesta la kama miaka 17. Labda hali inakuwaje kipindi cha tamasha la Fiesta hapa?
Biashara inakuwa nzuri sana. Tunauza sana.
Kama kilo ngapi?
Hata kilo 20 tunapika.
Na siku za kawaida mnauza
Kilo 5, 6.
Kwa hiyo leo ulikuwa umejipanga kwa kilo ngapi?
Yaani nilipanga kama kilo 15. Wali kilo 7 pilau na ugali kilo 3.
Ulikuwa ushavipika vyote?
Bahati nzuri nilikuwa sijapika, nilipata taarifa kama nini tamasha litakuwepo.
Ulipata taarifa saa ngapi?
Kwanza kama jana kama saa 1 tukasikia tetesi kwanza. Kama sio kibali sio kimefanywaje hatujajua mambo yao hayo. Tukawa tunasikiliza sikilizia mpaka leo asubuhi tulipofika, kwa sababu mimi nakaa Kinondoni, nilipopita hapo Leaders nikaona kimya, nikasema mbona hapa papo kimya sana?
Sio kawaida.
Na si kawaida panapokuwa ni tamasha.
Amsha amsha inakuwa kuanzia saa ngapi?
Hamsha. Yaani kwa sababu kama ingekuwa ameruhusiwa toka jana, ingekuwa miziki inapiga, watu wapo kibao tu pilika pilika kwa kujiandaa kwa leo. Lakini tumepita leo asubuhi kukaa kimya. Na kauliza walinzi hawa. Nikamwona kimya, wakasema tamasha haitakuwepo kwa sababu gani? Akasema hata sisi hatujui. Unaona? Hatujui kama ni kibali, hatujui kama ni nini. Unaona? Akasema haya. Ikabidi sasa nipige simu kwa sababu nilitaka nilete na kupika supu. Ikabidi nipige simu mtu wa Vingunguti, nikamwambia naomba usiniletee supu kwa sababu tamasha halitakuwepo. Unaona? Lakini wakati huo nishakanda chapati tayari kama kilo 10 hivi.
Na siku nyingine unakandaga ngapi?
Kilo 6. Basi nikaja hapa na kweli chapati zimebakia, maandazi yamebakia, maharage yamebakia. No. Na mchana chakula ndio hicho kipo ndani.
Una wito wote kwa serikali kuhusiana na matamasha kama haya yanapoandaliwa ili nyinyi mama ntilie msiweze kuathirika?
Tuna wito, yani kama wito wetu ni hivi, kama ni tamasha kama hivyo, inabidi waambie vigezo vinavyotakiwa kufanyika ili nao wafuatilie, ili na sisi ndio tunapata riziki yetu kutokana na matamasha.
Naitwa Ana Maneno Rajabu.
Mlikuwa mmejiandaje na tamasha?
Tamasha moja kwa moja nilivyokuwa tu limeanza, jinsi utengenezaji ulivyoanza, tulijua tu kabisa kuwa kutakuwa na biashara kama tulivyokuwa tumelitegemea.
Kwa nini?
Siku zote kukiwa na tamasha la Fiesta, kama geti linakuwa ili hapa la kuingilia, ndio kunakuwa kuna watu wengi sana. Lakini wakishaweka kule upande wa kule kunakuwa hamna biashara, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaishia kule, wanaingia ndani. Ila kukiwa kuna geti la kuingilia ili hapa, ndio kunakuwa kuna watu wengi sana.
Wewe ulifanya manunuzi kwa ajili ya tamasha lakini kwa siku ya leo?
Tulikuwa ndio tumejiandaa baadhi ya vitu kununua na tukawa tumeshapiga mahesabu baadhi ya vitu vya kuandaa. Lakini kwa sababu dada alikuwa ashaenda huko machinjoni kuchukua mzigo. Alipofika kule, kwa sababu kuna kijana huwa analala hapa, yeye alikuwa ameshajua toka jana, akatutaarifu sisi. Na mimi wakati nimeamka nimefika sokoni, dada akanipigia simu, "Ana, nasikia tamasha limegairishwa, punguza baadhi ya vitu vya kununua, nunua tu vya kawaida ambavyo huwa tunafanyia biashara." Nikamwambia sawa. Ila kuna baadhi ya watu ambao wameathirika, ila sisi kama sisi tulikuwa tumeelewa, hatujaathirika chochote.